Miundo mbinu ya michezo lazima iwepo, na vile vile malezi ya hivi vipaji lazima tuvilee, na ndio maana serikali imehakikisha kwamba, tena namshukuru sana waziri wa TAMISEMI hapa, tunashirikiana vizuri sana kwamba tutahakikisha michezo ya UMITASHUMTA, UMISETA ndio People's Academies lazima iendelee, tuimarishe, tuweze kuibua vipaji at early age. Juzi tumekuwa na mashindano ya swimming, uogeleaji ya nchi zaidi ya 7 za Afrika, waita kanda ya 3. Mwaka jana mashindano haya yalifanyika Kigali, Rwanda. Tanzania ndio tuliemerge winners, ndio washindi katika hiyo michezo. Wanaoshinda ni kudra ya Mwenyezi Mungu tu. Mheshimiwa Waziri, hatuna swimming pools hapa, mabwawa ya kuogelea. Can you believe mpaka leo hatuna bwawa hata moja Tanzania la viwango vya Olympic, hamna. Hata haya nusu ya mita ngapi, 25 ni ya kuhesabu. Sijui hapa Dar es Salaam tunagombea gombea kwenye shule hizi za kimataifa hizi. Na waogeleaji nchi wako wengi, lakini hawana weledi. Mimi hata tukienda kule kwetu Kyela kule, waogeleaji kwenye mito ni kama kambale wengi, lakini ukimleta hapa atajigonga kwenye ukuta, maana haelewi ni wapi pa kusimama. Kwa hiyo tunahitaji kulea hivi vipaji, na mimi nawaambia tukiwa na miundombinu ya kutosha nchi hii, hakuna atakayetushinda swimming au michezo mingine yoyote nchini. Kwa hiyo tumeanza mashindano ya kimataifa, yameanza juzi, tumeanza kuchukua medali nyingi tu, sio bwana, medali nyingi tu, mashindano yameanza. Lakini baadaye nikasema, lakini kwa nini hatuna swimming pool? Kuja hapa kwenye international school hapa. Wakaniambia mheshimiwa, hatuna kabisa, ila tuna offers mbalimbali duniani kutujengea swimming pools, lakini sisi tunavuta miguu. Nikasema ya kwanza nini? Wakaniambia kwa mfano hawa wanaotaka kutujengea wanataka kujenga kwenye taasisi za umma, kwa mfano shule ambazo zinalea watoto. Moja mfadhili wa kwanza alitaka jenge Oysterbay Primary School, kiwanja pool nzuri kwa ajili ya kufundishia kuogelea. Nikasema bwana, yaishi hapo hapo, mimi nitamtafuta waziri wa TAMISEMI kama kuna enough space. Kama hakuna nafasi hatuwezi kusema, tutatafuta shule nyingine, lakini kama kuna enough space nitamtafuta waziri wa TAMISEMI. Sasa unajua na sasa waziri wa sema awamu ya 5 sio mchezo. Nimekaa naye dakika 3 tu akaniambia twende kesho asubuhi tujadiliane hili swala. Sasa waziri mwenyewe kijana atakuwa wa kwanza pengine kuogelea hapa hapa. Kwa hiyo akasema ndio sababu niona niwape background sababu ya kuja hapa. Sisi tuangalie kama kuna uwezekano it's okay, lakini mambo ya kudrag miguu hakuna tena nchi hii. Juzi hapa mimi nilipata changamoto mheshimiwa. Tuna mashindano ya AFCON ya bara la Afrika 2019. Mahitaji yangu mimi ni kuwa na world class pitch kuweza kukaribisha bara la Afrika kuja kucheza hapa. Na kiwanja pale cha taifa nyasi zimeisha huu mwaka wa 10 na ngapi, 12 imeisha kabisa. Wamekuja hapa Everton wanasema hatuwezi kuchezea kwenye beginners. Ikabidi tufanye kwa haraka haraka kuweka nyasi kwa muda. Sasa swali likaja, nitajengaje hapa? Budget imeshapita bilioni 1.4. Basi akajitolea mtu mmoja SportPesa kwa mimi nitajenga. Nikasema masharti yako mimi niruhusiwe kubandika matangazo. Nikasema bandika hata chooni tuwekee nani hapa. Tunajenga, tumejenga kiwanja kitakuwa kizuri, moja viwanja bora duniani hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hicho, ndio maana waziri yuko hapa. Kama Oysterbay Primary School kuna nafasi, ndio maana kuja waziri. Mimi naomba nisimsemee, naomba nimalizie hapa. Oysterbay Primary School oye! Tena hii shule nilikuwa naangalia angalia kina mama hapa. Mheshimiwa, hii shule ina historia, inazalisha ma first ladies tu hapa. Hongereni sana. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi nina special message kwa shule hii ya Oysterbay, lakini kwa manispaa nzima ya Kinondoni. Naomba nitoe neno langu la shukrani sana kwamba kwa zawadi kubwa mlionipa kuanzia jana Nikiwa msimamizi wa shule zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Manispaa ya Kinondoni na shule zake ndio wamekuwa wa kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo kwangu mnaposema kwamba hii zawadi kwangu ni zawadi kubwa sana. Kwa hiyo hongereni sana mkuu wa wilaya, meya na timu yote, hongereni kwa kazi kubwa mlioifanya. Mkurugenzi, watu wako wamejituma sana. Lakini hii inamaanisha the teamwork ambayo mliokuwa nayo kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri, na hamna sababu ya kufanya vibaya, kwa sababu leo hii wewe wa Kinondoni ufananishe, huwezi ukafanana na mtu wa Mkansi wala mtu wa Nyasa wala mtu wa Kakonko, tutawashangaa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mlichokifanya ni haki yenu na mnastahili kufanya hivyo hivyo siku zote, na nimeona average yenu ni nzuri sana, mmefanya vizuri, hongereni sana. Lakini jambo la pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa unayofanya ofisini kwako katika swala zima la kuhakikisha michezo inaenda mbele. Mheshimiwa Waziri, kwanza tunakushukuru na wadau wetu kwanza kwa kufanya initiative hii kubwa, lakini kushukuru katika michezo ya UMISETA mwaka huu na UMITASHUMTA, ofisi yako na ofisi yangu imeshirikiana vyema. Tulipokaa pale Dodoma mpaka tumeenda kumaliza Mwanza, tumefanya vizuri. Lakini safari yako ambayo wewe umeweka kama ni ajenda ya kukuza michezo ni ajenda muhimu, na sisi ndio wadau wakubwa kuhakikisha hii michezo inachezwa, sababu vijana ambao hao wanakuwa wanatoka mashuleni. Uliponipa message ile kwangu mimi ni jambo la faraja kubwa sana. Kwa hiyo naomba niwaambie kwanza, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru na wadau wako mnaohangaikia michezo iweze kupanda. Jambo la pili, naomba niwakaribishe katika taasisi zetu zilizokuwa chini ya ofisi yangu na maeneo mbalimbali. Manake mimi naomba mimi ndio waziri ambao kila mtu anapokaa mimi ndio waziri wake.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu anayekaa hewani, lazima mtu akae katika serikali ya mitaa, akae katika kijiji, akae katika kitongoji.
Ndio.
Udongo huo wote uko chini yangu ya mamlaka yangu.
Ndio.
Nipigeni makofi kidogo. Kwa hiyo naomba nikueleze hayo mabwawa yote ya kuogelea, na tulikuwa tunatia aibu miaka yote, naomba nikwambie, nikuhakikishie yatajengwa hapa Tanzania. Na hapa nilikuwa ninateta na mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Bahati nzuri mkuu wa wilaya kijana, mwana michezo. Mkuu wa wilaya nikuagize kanitafutie pitch nzuri ya kujenga bwawa la kuogelea, sio la makanjanja, litaruhusu vijana wetu wapate sehemu ya kufanya hii michezo, tuwe na bwawa lenye Olympic standard.
Yeah. Yeah.
Maana hapa nilipofika tayari kwa haraka haraka, sisi Wazaramo wanasema, tuna lugha moja wanasema, waona dogo dogo usongele kutani.
Ndio.
Yaani ukiona tumbo linauma kidogo, basi haraka ukaribie chooni uende ukarekebishe mapema.
Ndio.
Nilipofika hapa, ile style ya kutopokelewa pale, nimeona watu hawako, nikaona hapa kuna jambo watu wamechanganyikiwa hapa, kuna jambo haliko sawa.
Ndio.
Na nimepata habari kwamba kamati ya shule nini wanasema hichi kiwanja kidogo, wanatumia watu si wa shule tatu, kwa habari za haraka haraka.
Ndio.
Kwa hiyo hili jambo ni kuachia mkuu wa wilaya kwamba je, hilo bwawa, na mkurugenzi upo hapa, hilo eneo la kuweka hilo bwawa, je, halitoshelezi? Je, mahitaji ya shule na hiyo space tukiweka hiyo bwawa itakuwa ni changamoto? Je, tuna alternative area nyingine ambayo ina good standard ya kujenga kitu hicho cha kimataifa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hilo mwende mkalifanya. Ndugu yangu nilidokeza jambo moja, bwana, kuna kiwanja fulani cha michezo tungejenga pale. Nacho mnacho wapi? Mkuu wa wilaya wako yupo, mkurugenzi yupo.
Yeah.
Manake Mheshimiwa Mwakyembe hapa nimefika nimesikia kamati ya shule inasema kwamba uwanja ule ni mdogo, wanatumia watu kadhaa, lakini sina hakika nalo, kwa sababu mimi kwanza nimesema kama msimamizi wa hizi shule nasema kwamba jambo hili nimelipokea na tuende kulitekeleza kwa nguvu zote.
Ndio. Ndio.
Wapi pa kujenga? Mkurugenzi yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, eneo appropriate area tutaweza kujenga, naomba lifanyike hilo.
Yeah.
Lakini yale mabwawa mengine naomba niwaambie, jambo la kwanza na kuwakaribisha mwende mkajenge katika chuo kikuu cha Hombolo pale Dodoma.
Itapowapendeza, kuna eneo standard chuo kimejengwa kisasa sana, na ikiwapendeza kingine nendeni kajenga katika chuo cha UDOM, kwa sababu ni makao makuu ya nchi yetu na serikali yote inaenda huko.
Nyingine.
Licha ya kujenga hapa Dar es Salaam, katika yale maeneo mengine facilities zingine mnaweza mkazijenga Dodoma na maeneo ambayo yako katika standard nzuri yenye kuruhusu wanamichezo mbalimbali wa kimataifa hata wakaenda kucheza, kufanya vijana wetu kupata maeneo mazuri ya kufanya mazoezi. Hombolo University na nzuri sana, nendeni UDOM pale, tutapata maeneo pale tukafanye huo uwekezaji. Lakini kikubwa zaidi, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, kokote unapotaka kujenga katika halmashauri zozote, licha mabwawa 7, 8, 9 yatayopatikana yoyote, nitakuwa kazi yangu mimi napiga shule kwa mkurugenzi, kwa DC, wakupe eneo hilo lililokuwa na standard, twende tukajenge mabwawa. Sasa Tanzania tubadilike, tuwe na wanamichezo ambao tumeandaa. Kwa hiyo wadau wangu wa michezo, naomba niwashukuru sana chama cha uogeleaji, niwashukuru sana kwa juhudi, maana nyinyi ni Watanzania lakini mmeamua kujitoa kufanya initiative kutafuta hizi fursa kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini kuhakikisha kwamba wizara ya mama ambayo inasimamia michezo na Mheshimiwa Mwakyembe hapo na ndugu yangu ni kwamba hivyo viatu sijui nani mwingine atakuja kuvivaa. Kwa hiyo hongera sana katika kazi hiyo. Bahati nzuri ndugu yangu Kiganja huko hapa na wewe ndio uko katika baraza la michezo. Hii ajenda ni ajenda yetu ya pamoja, tuweze kuipeleka nchi yetu mbele, tuimarishe michezo. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, Mheshimiwa Waziri wangu, mkubwa wangu, kakaangu, naomba nikuhakikishie kwamba utapata ushirikiano wote uliozidi 100% kutoka katika ofisi yangu. Na niseme kwamba jambo hili tunalipa go ahead kuanzia leo hii.